Hukumu zinazohusiana na kichinjwa cha udhiya katika risala ya Sheikh Dr. Al-Allama Abdussalam ibn Muhammad Ash-Shuwai'ir. Abdussalam ibn Muhammad Ash-Shuwai'ir ni mmoja katika wanawavyuoni wa zama hizi, anaitwa Abdussalam ibn Muhammad Ash-Shuwai'ir. Ni mwanachuoni maarufu, darsa zake ziko nyingi mtandaoni huko, kadhalika kaseti zake, fatwa mbalimbali. Mtaalamu pia wa nini, wa usulul fiqh, mbobezi, mtaalamu mbobezi wa usulul fiqh. Hata hapa katika kusoma utaona kuna baadhi ya mambo atakuwa akiyaashiria na akiyaegemeza, akiyadadavua kama vile fani yake ilivyo. Mwanachuoni huyu ni mbobezi katika masala hayo ya fiqh na usuli na misingi yake kwa ujumla. Na inapokuwa misimu kama hii, wanawachuoni huwa wanaandika risala mbalimbali fupi fupi za kubainisha mambo na kuwafafanulia Waislamu mambo mbalimbali yenye kuhusiana na nini, na misimu husika. Na kama alivyofanya huyu shekhe, wamefanya pia maulamaa wengine hivyo hivyo. Kuna risala nyingi nyingi, lakini sisi tumependekeza risala hii kuwa ni nini, kuwa ni moja katika risala ambazo tutakazosomeshana insha Allahu taala. Tayib, Ahkamu al-Udhiya li fadilati Sheikh Dr. Abdussalam ibn Muhammad Ash-Shuwai'ir. Anasema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu wastanna bisunnatihi wahtada bihudah ila yaumiddin. Anasema kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema ni za Allah mola mlezi wa walimwengu wote. Wa sallallahu wa sallama, na sala za Allah na salam na amani, wa baraka na baraka pia, ala nabiyina, zimuendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ala alihi, kadhalika ziwaendee jamaa zake, wa ala alihi, kadhalika ziwaendee jamaa zake, yani jamaa zake mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikitajwa ali wanakusudiwa watu wa nyumbani kwake, kadhalika hukusudiwa maswahaba. Ikitajwa ali wanakusudiwa watu wa nyumbani kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika hukusudiwa maswahaba. Waman sara ala nahjihi, na yule atakayepita katika njia yake, waqtafa atharahu, na akafuata nyenendo zake, waqtafa atharahu, na akafuata nyendo zake, wastanna bisunnatihi, wastanna bisunnatihi, na akafuata njia yake, sunnatihi, akafuata sunna zake, njia yake, wahtada bihudahu, na akaongoka kwa uongofu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Tunamwombea kwamba pia huyo zimfike salama, kadhalika Allah amsalimishe huyo na amtaje na amsifu mtu huyo, na wote wanaopita njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah awasalimishe, awabariki watu hao na awataje na awasifu watu hao. Amma ba'du, ama baada ya hayo, amma ba'du, ama baada ya hayo, ayuhal ikhwatul akarimu, enyi ndugu zangu wabora, enyi ndugu zangu wabora, al-akarim.
Bimaana al-afadil. Ayuha al-ikhwatu al-akarimu, enyi ndugu zangu wa bora. Ayuha al-ikhwatu al-akarimu, enyi ndugu zangu wa bora. Anasema fa innana bimashiatillah, hakika yetu sisi kwa matashi ya Allah azza wa jal, fi hadhihi al-lailati, katika usiku huu, fi hadhihi al-lailati, katika usiku huu. Yaqulu ayuha al-ikhwatu al-akarimu, enyi ndugu zangu wa bora, fa innana, kikasisi, bimashiati llahi azza wa jalla, fi hadhihi al-laila, kwa matashi ya Allah ndani ya usiku huu, najtamiu, tunakusanyika, linatadhakara ba'dan min ahkami sha'iratin min sha'airillah, kwa ajili ya kukumbushana baadhi miongoni mwa hukumu, ba'dan min ahkami sha'iratin, baadhi ya miongoni mwa nembo, baadhi ya miongoni mwa hukumu za nembo, min sha'airillahi, katika alama na nembo za Allah subhanahu wa ta'ala, adh-dhahirati, zilizo wazi, wa hiya sha'iratul udhiyati, nayo ni nembo ya udhiya. Idhil udhiyatu ayuha al-ikhwa, kwani udhiya enyi ndugu zangu, yani kichinjwa cha udhiya enyi ndugu zangu al-akarim, sha'iratun min sha'airillahi azza wa jal, ni nembo ama ni alama katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad qala rabbuna jalla wa ala, na kwa hakika alisema Mola wetu aliyetukuka, walbudna ja'alnaha lakum, na wanyama tumewajalia kwenu, min sha'airillah, katika nembo na alama za Allah. Walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah. Fabayyana Allahu azza wa jal, akabainisha Allah aliyetukuka, anna an-nahra yawma al-adha, kwamba kuchinja siku ya Eid al-Adha, sawaan kana udhiyatan, ni sawasawa itakuwa ni kichinjo cha udhiya, au hadiyan, au yule mnyama anayechinjwa kwa wale mahujaji waliokuwa katika mji wa Makka baada ya kutekeleza taratibu za hija, wakafika siku ya kuchinja wakachinja, mnyama huyo anaitwa hadia, au yule mnyama wa kule Makka, au nahwa dhalika, au mfano wa hivyo katika vichinjwa. Innaha min sha'airillah, hakika hivyo vyote ni katika nembo za Allah. Wa anna mimma la shakka fihi, na kwamba miongoni mwa mambo ambayo hakuna mashaka ndani yake, anna man adhama sha'air Allahi, ya kwamba yule atakayetukuza nembo za Allah, alama za Allah, fa innaha min taqwa qalbihi, hakika hilo ni katika uchamungu wa moyo wake, uchamungu wa moyo wake, kama ilivyokuja katika Qur'ani, hakika mwenye kuzitukuza sha'air Allah, hakika jambo hilo ni katika taqwal qulub, ni katika uchamungu wa moyo. Asema fa inna anna man adhama sha'air Allah, ya kwamba yule atakayetukuza nembo za Allah, yani hizi ndio nembo zenye kuleta kielelezo juu ya ukuu na utukufu wa Allah na utukufu wa dini yake Allah, ndio akatekeleza hizi. Anasema atakayetekeleza hizo nembo na alama hizo, hakika hilo ni katika uchamungu wa moyo wake. Wa ta'dhimu hadhihi shairati, na kuitukuza shairi hii, nembo hii, ani shairata al-udhiya, na kusudia nembo ya udhiya ambayo ni nembo kielelezo cha kuonesha ukuu na utukufu wa Uislamu. Yakunu bi thalathin, kuitukuza nembo hii inakuwa kwa mambo matatu. Kuitukuza nembo hii inakuwa kwa mambo matatu. Awaluha, la kwanza katika hayo matatu, la kwanza lake alazmu ala fi'liha, Ni kuweka maazimio juu ya kutekeleza jambo hili. Kwa mtu akazimia kwamba nitatekeleza. Wathani idharuha wa tabyinuha, jambo la pili lenye kudhihirisha nembo hii ni kulidhihirisha, kwa maana likawa linaonekana linadhihiri kwa watu. Watabyinuha, na kulibainisha, kwa kulibainisha likawa linajulikana kwa watu, pia ni katika kutukuza nembo miongoni mwa nembo za Allah subhanahu wa ta'ala. Wathalithu taallumu ahkamiha, na la tatu, kwa maana katika hayo mambo matatu ni kujifundisha hukumu zake, kama hivi tunavyofanya tukajifundisha hukumu za udhiya, ni katika kutukuza nembo miongoni mwa nembo za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Sheikh al-Allama, wa nahnu bimashiati llahi azza wa jal, na sisi kwa matashi ya Allah azza wa jal, sanatadarasu ahkama hadhihi shairati al-azimati, tutasomeshana, tutasoma kwa pamoja. Sanatadarasu, tutasoma kwa pamoja hukumu za nembo hii iliyokuwa kuu, allati tunharu fi hadha al-yawm al-azim. Anasema nembo ambayo huchinjwa, yani kichinjwa ambacho anazungumziwa hapa ni kichinjwa cha udhiya, kichinjwa ambacho tunharu fi hadha al-yawm al-azim, huchinjwa katika siku hii tukufu. Idh qad sahha, anasema kwani, step live hapo. Idh qad sahha, kwani imesihi, fi musnadi al-Imami Ahmad, katika musnadi ya al-Imamu Ahmad, min hadithi Abdillahi, katika hadithi ya Abdillah, imesihi katika hadithi ya Abdillahi, katika hadithi ya Abdillah ibn Qurti au Qarti radiyallahu ta'ala anhu, anna nabiyana, ya kwamba mtume wetu, anna nabiyana, ya kwamba mtume wetu, imeandikwa anna nabiyina, weka fatha, anna nabiyana, ya kwamba mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, swala na salamu ziwe juu yake, qal, amesema, inna afdala ayyamikum, hakika bora katika masiku yenu, hakika bora, hakika siku bora zaidi katika masiku yenu. Afdal ni ismu tafdhil, hakika masiku bora zaidi katika masiku yenu, yaumun nahri, ni siku ya kuchinja, thumma yaumul qarri, kisha siku ile ya alqar, kisha ni ile siku ya qar. Fa afdalu sanati ala al-itlaqi, asema siku iliyo bora zaidi katika mwaka, ala al-itlaqi, kwa ujumla, huwa al-yawmul ashiru, ni siku ile ya 10, min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja. Thumma yaumul qarri, kisha ile siku ya al-qarri. Hili sijalitafsiri kwa Kiswahili sababu hapo mbele analeta tafsiri yake. Anasema wa huwa al-yawmu alladhi, nayo ni siku ambayo yalihi, inayofuatia. Yani ukitoka ile siku ya kuchinja, siku ya pili yake inaitwa yaumul qarri. Umeelewa? Al-yawm al-hadi ashar, siku ya tarehe 11. Siku ya tarehe 10 si ndio tunaswali? Siku ya tarehe 11 inayofuatia inaitwa yaumul qarri. Kwa anasema katika hadithi hii, siku bora zaidi katika masiku yenu ni siku ile ya kuchinja, thumma yaumul qarri, kisha yaumu alqarr. Wa minal mutaqarrir au wa minal mutaqarrari, na katika mambo yenye kuthibitika, na katika mambo yenye kuthibitika inda ahli ilmi, kwa wanawavyoni, anna al-ayyama al-fadilata, ya kwamba masiku bora, afdalu ma yuf'alu fiha huwa ma shuri'a fiha. Anasema afdalu ma yuf'alu fiha huwa ma shuri'a fiha, Idh la yalzamu min fadlani yawmin au zamanin bi'ainihi an yutlaqa al-amalu fiha salih ala itlaqin, bal afdalu ma yuf'alu fil ayami ma shuri'a fiha. Anasema jambo lenye kuthibitika kwa wanawachuoni wanasema hivi, anna al-ayyama al-fadilata, ya kwamba masiku yenye ubora, afdalu ma yufalu fiha, anasema afdalu ma yufalu fiha ni ile siku bora zaidi. Anasema afdalu ni jambo bora zaidi ambalo hufanywa ndani yake, huwa ma shuria fiha, ni lile ambalo liliwekewa sheria ndani yake. Kwa anasema hapa katika upande wa kutueleza sisi kwamba utaijuaje siku bora zaidi, anasema ni kwa kutizama kile kitu bora zaidi kilichowekewa sheria ndani ya siku hiyo. Umeeleweka eh? Na utaijuaje siku bora zaidi? Tizama kitu kilichowekewa sheria ndani yake ni kitu gani? Sisi tumeelewana? Naam. Afdalu ma yufalu fiha huwa ma shuri'a fiha, anasema huwa ma shuri'a fiha, ni lile jambo ambalo limewekewa sheria ndani yake. Utaona kwamba hii ndio siku bora zaidi kulingana na lile ambalo limewekewa sheria ndani yake, yani limeshuruishwa ndani ya siku hiyo. Idh la yalzamu, anasema kwani hailazimu, min fadlani au fudlani yaumin, anasema katika kuonesha ubora wa siku hailazimu katika kuonesha fadla ya siku au zamani au zama fulani kwamba ni bora, biainihi, kwamba ni ile tu zama yenyewe ile ndio ikawa imetajwa kwamba ina ubora. Hailazimu kwamba iwe hivyo. Sisi tumeelewana hapo kwamba hailazimu kuonesha ubora wa siku au zama fulani kwamba ni ile zama yenyewe kama yenyewe ile ndio inaonesha ubora, hailazimu hivyo, bali wakati mwingine ubora wa zama unachukuliwa kutoka kwenye vitu kando vinavyozunguka ndani ya siku hii, ndani ya zama hizo. Umeeleweka? Ubora wa siku sio siku tu ambayo imetajwa kwa jina lake, bali ubora huo pia unaweza ukawa unapatikana kwa sababu ya vitu kando vinavyopatikana ambavyo sio katika ile siku, yani sio dhati ya siku kama siku. Sababu ukisema dhati ya siku kama siku, utaanza kuhesabu siku inaingia muda gani, si ndio? Kwa kuanzia magharibi hii ambayo siku imeingia mpaka magharibi ya kesho, kipande hiki cha masaa kadhaa hiki ndio tunapata ubora wa siku hii. Sio kwa masaa haya ambayo yanadhibiti siku kama siku, bali wakati mwingine ubora wa siku huchukuliwa kwenye kitu ambacho ni nje ya siku. Kwa mfano ubora wa siku ya Ijumaa sio tu kitendo cha kuzama jua magharibi ya Alhamisi, ikawa kwamba jua limezama magharibi ya Alhamisi, Ijumaa imeingia. Kwa kitendo cha kuingia Ijumaa, ubora umeanza hapo mpaka kufika siku ya Jumamosi, yani magharibi ya Jumamosi, kawa magharibi imeingia. Sio kwa kutizama tu masaa yanavyoingia ndani ya siku, bali wakati mwingine hupatikana ubora wa siku ya Ijumaa kwa sababu ya kukithirisha kumswalia Mtume. Umeona jambo kando hili? Kumswalia Mtume ni saa ngapi? Sio masaa eh? Umeelewa? Kadhalika swala ya Ijumaa sio magharibi wala sio nini, sio adhuhuri. Umeona? Maana swala ya Ijumaa ni kitu ambacho kipo nje tofauti na masaa yale ya kudhibiti siku. Kadhalika kumswalia Mtume ni kitu ambacho kipo nje ya masaa yale ya kudhibiti siku, lakini Ijumaa imepata ubora kwa sababu ya haya pia. Lakini pia ukisoma katika hadithi utaelewa vizuri. Mtume anasemaje alipoulizwa kuhusiana na siku ya Ijumaa tatu, kwa nini unafunga? Akasemaje? Ni siku tukufu. Kwa nini? Dhalika yauma uleto, hiyo ndio siku ambayo nimezaliwa. Wa unzila alayya fihi, na ndio siku ambayo ya kwanza kwanza kuteremshiwa wahi. Umeona? Kwa hiyo Ijumaa kama Ijumaa imepata ubora kwa sababu ya vitu kando pia, pamoja na kwamba yenyewe ni siku bora, lakini ikapata ubora kwa sababu ya vitu vya nje tofauti na masaa yale ya kudhibiti siku kama siku. Hivyo hivyo Ijumaa, alipoizungumzia Ijumaa akasemaje? Hiyo ndio siku ambayo aliumbwa Adam, fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha wa fihi tuqamu alqiyama. Anasema siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo alizaliwa Adam, Na ndio siku aliingizwa peponi, na ndio siku kama hiyo alitolewa peponi kadhalika, na ndio siku ambayo kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Kiyama kikubwa, nakusudia alqiyamatul kubra, kiyama kikubwa kitasimama siku ya Ijumaa. Sawa, kitasimama siku ya Ijumaa. Sema au zile alamatuha al-kubra, zile alama zake kubwa, miongoni mwa hizo ni kuchomoza jua kutoka upande wa magharibi, alama zake zile kubwa. Na inaweza kuwa inakusudiwa alqiyamatul kubra kwa maana kupinduliwa ardhi juu chini, kuvunjwa vunjwa milima, kupasuka kwa mbingu, ndio hivyo. Hicho ni kiyama kikubwa. Ndio siku ambayo matukio haya ndio siku matukio ambayo yaliyotajwa katika Qur'ani kwamba ndiyo yatamfanya mwanamke mwenye mimba aweze kuzaa, hata kama ilikuwa ni mimba ya mwezi mmoja tazaa hivyo hivyo. Ndio matukio haya. Kaona mpasuko pasuka hapa, nitoka shimo, mara mpinduliwa kule, mlima yote imefutwa. Taib, tusome haya, tutauliza baadaye, weka akiba. Hiki kitabu ni cha kusoma tu mara moja. Sherehe hizi ndio maana mimi nazikwepa hizi. Taib, anasema haya, an yutlaqa bi'aini an yutlaqa al-amalu fiha as-salihu ala itlaqi, kwa maana ikawa imekusudiwa, imetajwa tendo ndani yake, tendo jema kwa itlaqi, kwa ujumla tu. Bal afdalu ma yufalu fil ayami, anasema bali jambo bora zaidi lenye kufanywa katika masiku, ma shuria fiha, ni lile jambo ambalo limewekewa sheria. Fa ayamu Ramadhana, anatoa mfano masiku ya Ramadhani, af'alu ma yufalu fiha siyamu, anasema ndiyo masiku bora zaidi katika masiku ambayo hufanywa utekelezwa ndani yake funga. Umeeleka? Manake ndani ya masiku ya Ramadhani, yarhamukallah, ukitekeleza ibada ya funga, funga hiyo haitoweza kulingana na funga ya siku yoyote ile. Ndio anasema hivyo. Kwa funga, ukiichukua funga ya Ramadhani, basi ile ya Ramadhani ile haitoweza kufanana na siku nyingine yoyote. Walayali al-ashri, na masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, afdalu ma yufalu fiha alqiyamu, anasema ndiyo masiku bora ambayo hufanywa ndani yake qiyamu, kisimamo, waduau, na dua, walitikafu, na itikafu. Ndiyo masiku bora ambayo hufanywa utekelezwa ndani yake qiyamu, utekelezwa ndani yake itikafu. Taib. Wa yaumu al-adha, na siku ya kuchinja, afdalu ma yufalu fihi huwa ma shuria fihi, anasema jambo bora lenye kufanywa ndani ya siku hiyo ni lile lililowekwa sheria ndani ya siku hiyo. Ama nahru bil udhiyati, anasema ama kuchinja kichinjo cha udhiya, ama nahru bil udhiyati, ama kuchinja kichinjo cha udhiya, liman lam yakun hajjan, kwa mtu ambaye akuwa katika viwanja vya haji, au bisairi a'mali alhajj, au hakuwa ni mwenye kutekeleza matendo yaliyobaki katika matendo ya haji, awil ansaki allati, au ibada ambazo yafaluha alhajiju, anazifanya mwenye kuhiji. Alhajiju, ha? Sawa sawa, alhajiju alfailu huku anaitwa alhaji. Alhajiju ni mwenye kuhiji, alhajiju sawa sawa. Naam, fi Mina, ibada ambazo anazozifanya mwenye kuhiji katika maeneo ya Mina, wa min tawafin, katika kutufu, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Sawa sawa. Naam, kwa ibada ya kuchinja kichinjo cha udhiya kwa mtu ambaye asiyekuwa haji, na wakati mwingine anaweza kuwa si haji lakini anatekeleza matendo ya haji. Kwa mfano mtu amekusudia umra katika miezi ya hija, si ndio? Akanuia, akaanza kutekeleza amali, matendo, akaanza kutekeleza umra, kisha baadaye akafanya haji.
Imeeleweka mashekhe? Walmaqsudu, na makusudio, anna afdala ayami alami, kwamba siku bora zaidi katika masiku ya mwaka, huwa yaumu nahri, ni siku ya kuchinja. Wala shakka anna adhhara a'malihi huwa al-udhiyya, na hapana mashaka kwamba tendo lenye kudhihiri zaidi katika matendo ya siku hiyo, anna adhhara a'mali, kwamba tendo lenye kudhihiri zaidi katika matendo ya siku hiyo, huwa al-udhiyatu, ni tendo ama ibada hiyo ya kuchinja. Hii ndio inadhihiri zaidi. Yani ukitafuta tendo ambalo linadhihiri zaidi katika ile siku ya kuchinja, ile ile ibada ya kuchinja. Mimma yadulluna, katika mambo ambayo yanatujulisha sisi, mimma yadulluna, katika mambo ambayo yanatujulisha sisi, ndio ile na naisoma kule Shelilenga, mimma yadulluna ala fadli hadhihi shairati dhahirati, katika mambo ambayo yanatujulisha sisi juu ya ubora wa nembo hii yenye kudhihiri, shairati dhahirati, wa annaha min al-a'mali al-fadilati al-jaliyati, na kwamba ibada hiyo ya kuchinja ni katika matendo yenye ubora, aljaliyati, ubora ulio wazi. Waqad sahha, na kwa hakika imesihi, an nabiyina sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, annahu dhaha an nafsihi, ya kwamba yeye alitekeleza udhiya kwa ajili ya nafsi yake, wa an ahli baite, na kwa ajili ya watu wa nyumbani kwake, wa amman lam yudhi, na kwa yule ambaye hakupata kichinjwa cha kuchinja, minal muslimina, katika Waislamu, hakupata kichinjwa katika Waislamu. Mimma yadul, katika mambo ambayo yenye kujulisha, ala taakidi hadhihi shairati, juu ya kukokotezwa nembo hii. Waruwina inda Abi Dauda wa Daraqutni, na imepokelewa, tumepokelewa sisi, waruwina, na tumepokelewa sisi, au tumepokezwa sisi, yani tumepewa mapokezi. Waruwina, tumepokezwa, tumepewa mapokezi haya kutoka tumepokewa sisi inda Abi Dauda, riwaya kutoka riwaya kwa Abu Daud wa Daraqutni, kadhalika al-Imam ad-Daraqutni, anna Aba Hurairah radhiyallahu anhu, ya kwamba Abu Huraira Allah amridhie, qala, alisema, man lam yudahi, mtu ambaye hakutekeleza ibada ya kuchinja, yanakusudia hapa hatekelezi ibada ya kuchinja, kwa sababu kuchinja ni michakato inaanzia kabla ya siku ya kuchinja, kabla ya siku ya Eid. Sio kwamba ile siku ya Eid tu mtu akapata hutuba pale akaibuka mimi kuna mbuzi wangu pale kwenye zizi naenda kumchinja bwana. Hapana, ni lazima awe amemuainisha kwamba huyu ni wa udhiya na atekeleze yale yote, kutokukata kucha, kutokufanya kadha kadha. Labda mtu alikuwa amesahau akaibukia siku ya mwisho kwamba kesho ni Idi, itakuwa hivyo. Lakini siku zote anajua kabisa, hapa sasa tamchukua tu hapo hapo, haitofaa kufanya hivyo.